Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa OR TAMISEMI imeandaa mfumo rasmi uitwao SELFORM.
Mtazamaji, muhimu kuzingatia, mfumo huu ni kwa ajili ya kukusanya taarifa za mwanafunzi kutoka kwenye SELFORM.
Mfumo huu utakuwa na watumiaji wafuatao. Utakuwa na idara ya elimu kwa maana ya afisa elimu wa wilaya, afisa elimu anayehusika na takwimu katika ngazi ya wilaya au afisa mwingine atakayekasimiwa madaraka hayo. Hawa watakuwa na jukumu la kuingiza kwenye mfumo wa kielektroniki taarifa za kwenye SELFORM za wanafunzi. Katika ngazi ya shule, mkuu wa shule atahakikisha taarifa zilizoingizwa kwenye mfumo wa kielektroniki za SELFORM za kila mwanafunzi kwenye shule yake na kutoa maoni kupitia mfumo huu. Katika ngazi ya mkoa, afisa elimu wa mkoa, afisa taaluma wa mkoa na afisa mwingine yeyote aliyekasimiwa madaraka atakuwa na jukumu la kusimamia na kufuatilia zoezi zima la ujazaji wa taarifa za SELFORM za wanafunzi kwenye mfumo kila halmashauri na kila shule husika. Aidha, kwa ngazi ya wizara itakuwa na jukumu la kufuatilia zoezi zima la ujazaji wa taarifa za SELFORM za wanafunzi kwenye mfumo wa kila mkoa, kila halmashauri hadi ngazi ya shule husika. Vile vile patakuwa na majukumu ya mwanafunzi. Mwanafunzi ataweza kubadilisha machaguo ya shule, tahasusi na vyuo kutokana na matokeo yalivyotoka. Angalizo: kwa upande wa watumiaji wanafunzi juu ya namna ya kuingia kwenye mfumo na kubadili tahasusi na machaguo kulingana na ufaulu utatangazwa hapo baadaye kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo tovuti ya wizara, YouTube channel ya wizara, blog ya wizara, ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook. Fungua kivinjari chako kwa maana ya browser, mfano kama Chrome, andika anwani ifuatayo: 172.16.18.139 kupata dirisha la kujaza username pamoja na password, kisha bofya login kama inavyoonekana katika mfumo. Ingia kutokana na aina ya mtumiaji, ikiwa wewe ni afisa elimu wa wilaya au mwanafunzi au mtumiaji yeyote yule. Angalizo: mara baada ya kulogin, mfumo utakutaka kubadili password uliyoingia nayo kwa mara ya kwanza. Ingiza current password ambayo umeingia nayo kwa mara ya kwanza, kisha andika password mpya unayokusudia. Rudia kuandika tena password mpya kwa uthibitisho na kisha save. Mtumiaji ngazi ya halmashauri, kwa maana ya afisa elimu wa wilaya au afisa takwimu au afisa mwingine ambaye amekasimiwa madaraka, ukishaingia kwenye mfumo, choose school kama inavyoonesha kwenye mfumo. Kisha bofya set your current working school kwa maana ya shule unayoifanyia kazi. Orodha ya wanafunzi kwenye shule husika itatokea kama inavyoonekana kwenye mfumo. Kuanza kujaza shule za wanafunzi, bofya edit kama inavyoonyesha kwenye mfumo. Itaonyesha sehemu ya kujaza taarifa za mwanafunzi kama inavyoonyesha kwenye mfumo, halafu bofya save, nenda next ili kuendelea mbele. Ukisha save, itakupeleka ukurasa unaofuata ili ujaze machaguo ya mwanafunzi kama inavyoonyesha katika mfumo. Kisha save na nenda next. Utaendelea kwenye hatua inayofuata ili kuwajazia wanafunzi wa vyuo vya kati vya kwenye wizara mbalimbali za kisekta kama inavyoonyesha kwenye mfumo. Bofya save na nenda next kujaza machaguo ya wanafunzi wa shule na taasisi za kidato cha tano kama inavyoonyesha katika mfumo.
Bofya save na next kujaza machaguo ya vyuo vya ufundi kama inavyoonekana katika mfumo. Bofya save na nenda next kujaza vyuo vya afya kama inavyoonyesha katika mfumo. Bofya save na next ili kuendelea na hatua inayofuata ya kujaza machaguo ya vyuo vya ualimu kama inavyoonyesha kwenye mfumo. Bofya save na nenda next kujaza taarifa za vyuo vingine kama inavyoonekana katika mfumo, na kisha bofya submit kukamilisha ujazaji wa SELFORM. Ukishamaliza kujaza taarifa zote hapo juu, utaweza kuona taarifa za jumla kwa kila kipengele kama inavyoonekana katika mfumo wetu. Utaona particular report, student general choice report, student choice report. Vyote hivi utaviona kupitia katika mfumo wetu. Sehemu B hii ni sehemu ya candidate list. Hapa utaweza kuona idadi ya wanafunzi wote unaowataka. Sehemu C itakuwa ni mwendelezo au progress. Hapa utaweza kuona maendeleo ya kazi ilivyofanyika. Sehemu D hii itakuwa ni nyongeza au ziada kama yapo au remarks kwa lugha ya kigeni. Hapa utaweza kuona maelezo yaliyoandikwa na mkuu wa shule yanayohitaji maboresho baada ya uhakiki. Sehemu hii unaweza kubadilisha password yako muda wowote utakaohitaji kufanya hivyo. Sehemu inayofuata ni kwa ajili ya mkuu wa shule. Kazi za mkuu wa shule itakuwa ni kuona, kuhakiki na kuthibitisha taarifa za mwanafunzi, yaani SELFORM, zilizoingizwa kwenye mfumo na afisa elimu wa wilaya au afisa mwingine katika ngazi hiyo aliyekasimiwa madaraka hayo. Namna ya kuhakiki taarifa za wanafunzi. Bofya palipoandikwa details. Utaona taarifa za mwanafunzi kama inavyoonyesha katika mfumo, kisha anza kuhakiki sehemu A, sehemu B na utamalizia na sehemu C. Ukishamaliza kuhakiki sehemu C, bofya kitufe kilichoandikwa verify. Ukisha verify itaonekana kama ifuatavyo katika mfumo wetu. Utaendelea na hatua hizo hadi utakapomaliza wanafunzi wote katika eneo husika. Na sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya remarks. Ingia katika eneo hili endapo kuna mapungufu umeyaona kwenye ujazaji wa SELFORM za wanafunzi, hivyo unataka kutoa maoni yako kwa ajili ya marekebisho. Pia utaweza kutumia sehemu hii kujaza ujumbe wowote wa kukamilisha kazi husika ili yaonekane kwa watumiaji wa ngazi ya halmashauri. Bofya hapa ili kukamilisha. Sehemu ya progress. Eneo hili litamwezesha mtumiaji wa shule kuona uandaaji wa kazi yake ili kujua amekamilisha kazi yake kikamilifu. Mtumiaji ngazi ya mkoa na wizara. Kwa watumiaji ya ngazi ya mkoa na wizara, jukumu lao kubwa itakuwa ni kuangalia progress ya uingizaji wa taarifa za SELFORM kwenye mfumo na kufanya ufuatiliaji kwenye ngazi ya wizara, mkoa hadi shule husika kutokana na zoezi lilivyokwenda. Kwa ngazi ya shule, chagua shule unayotaka kuangalia. Na hatua ya mwisho itakuwa imekamilika kwa kuchagua shule. Weka shule unaotaka kuifanyia kazi. Hivi ndivyo itakavyokuwa katika mfumo wetu wa SELFORM. Asanteni.